Wewe umejitoa.
Nimejitoa.
Kwa nini?
Basi, no, okay, joking. Many happy memories. Au sio? BSS, kama majaji, sio majaji tu, we are family.
Yeah.
Tumekuwa kama ile movie inaitwa nini? Fast and Furious. It's not a movie anymore, we are family. So we are family.
Yeah. Tuchukue kwenye dread. Kuna season kadhaa hapa tumekuwa na angoja brother.
Ah, sasa brother.
Ndo moment zenyewe hizo. Eh?
Kwani ukusoma script?
Eh? Ah, ndo hiyo hapo sasa.
Ah, twende.
Tuelezee kwa sababu katika ile season hizi zilizopita ulikuwa na dread.
Yes.
Season nadhani ya mwaka uliopita dread zilikuwa hazipo.
Yeah.
Tutegemee kitu gani katika season hii ya 13?
Ziwepo kwa sababu sasa hivi akishazeeka nywele hazioti tena.
Hichi ni zaidi ya kipindi. Ni zaidi ya kipindi.
Unaona naishi. Okay, basi ongea basi ongea wewe.
Okay. Salama, na moment yoyote ambayo umeiona hapa like labda imekukumbusha kitu hivi kipindi kile ulivyokuwa na sasa hivi?
Unamaanisha nini? Labda sijaelewa.
Namaanisha hicho hicho ambacho tumekiona hapa.
Je, nimemuona.
Oh yeah.
Nimemuona
Na madam pia umemwona. Na wewe pia umejiona yahe.
vizuri kabisa. Nimemuona madam na nywele zake kama mwembe unaotembea.
Oh yeah.
Yeye anasemaga hivyo.
Katika hizi seasons zilizopita kama Jay ambavyo amesema, nyie mmekuwa familia, lakini pia mmekuwa sometimes kama familia pia kuna kupishana. Na hapa kuna clip moja kama mlikuwa mnamwacha hivi, I think madam aendelee na mipango yake, ni kama hamjaelewana. Zikitokea issue kama hizo, situation kama hiyo, huwa inakuwaje? Like inaweza ikapita muda muongei kabisa, kwa sababu mkikutana pale kwenye kazi huwa ni kazi.
Hamna muda unaopita. Yaani sisi ni kama mate. Ukiyatema chini, ukigeuka hivi, ukirudi hayapo tena. So vitu vidogo tu ya.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, lakini hao ndo wanaogombana sana.
Okay.
Saa zingine wanataka nijiulize kuna lolote labda nyuma ya pazia ambalo mimi silijui, kwa sababu hawezi kuwa wanagombana namna hiyo.
Okay. Pengine kuna kitu.
Pengine ya
What does that mean?
Tunapata vitu zaidi hapa.
hujui Kiswahili siku hizi ama ni aje?
No, umesema kuna
Huwa mnagombana sana, Salama anasema. Huwa inasababishwa na nini? Mnapishana katika kujudge opinion au mitazamo yenu inakuwa tofauti?
amesema labda kuna kitu nyuma ya pazia. I don't get it.
Pengine kuna kitu kimejificha.
Nini?
Ndo maybe wewe unajua. Labda kuna nyota pengine, we don't know.
Naona anataka tuanze tugombane tena, huyo Salama. Ndio kama hivyo, kitu chenyewe ndio yeye.
Ah,
Kichwa cha nyuma ya pazia ndio yeye.
Kwa yeye ndo amchonganishi.
asante.
Yeye ndo mchonganishi, right?
Yes.
Okay.
Hapana, hapana. Mimi sio mchonganishi.
Oh yeah. Ehe, Salama ulikuwa unamalizia? Go ahead.
Ulituuliza kuhusu swala la kugombana kama tunamalizana, huwaga tunamalizana hapo hapo.
Yeah.
Mara nyingi ugomvi kama ambavyo unaujua ni ya wawili hawa, lakini wawili hawa humalizana haraka sana.
Oh yeah.
Usiniangalie vibaya.
Oh yeah.
Mimi jicho leo halitishi huko huko mko huko.
Okay. Kuna clip moja niliwahi kuiona pia, ulikuwa hujamaliza kutoa maoni yako wakati una judge. Then my brother Jay naye akawa anataka kuongea. Ukawa unamwambia kama dogo siku hizi kama umekuwa hivi, akakuomba radhi. Yeah, tell me about that.
Huyu na vitu vyake vingi sana ambavyo navimiliki, ambavyo akitaka kutoka nje ya box wanamrudisha kwenye mstari. Kwa hiyo hapo ambapo lilitokea alikuwa kama anataka kujisahau. Kwa hiyo nikamrudisha kwenye mstari. Ama naongopa ndugu yangu?
Ni kweli. Alafu kama kuna yoyote ambaye ana madini ya huyu hapa, nitalipa hela.